And Wilson Shora is on sign language. Now, President William Ruto is today hosting the Akorino Israel Thanksgiving Service at State House, Nairobi. The president is accompanied by various leaders, including Deputy President Kithure Kindiki and National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah. Let's cross over and listen in.
Ya kwanza, mliniambia ya kwamba mnataka tuwe na uchumi imara, tupunguze madeni na tuhakikishe ya kwamba nchi yetu isiingie kwenye hatari ya kukosa kulipa madeni yake. Mimi nasimama hapa mbele yenu ya kwamba hiyo kazi mlinipatia, uchumi tumeidhibiti, inflation tumeleta chini, interest rates tumeleta chini, exchange rate tumeleta chini, pesa zetu za kigeni zimeongezeka kutoka bilioni 5 sasa ni bilioni 14 ya Kimarekani. Mliniambia watoto wetu wote wa Kenya wapate nafasi ya kusoma. Pale tulikuwa na changamoto ya mambo ya watoto wetu, hatukukuwa na walimu ya kutosha, hakukuwa na madarasa ya kutosha, tulikuwa na shida na masomo ya watoto wetu wa university. Leo mbele ya Wakristo wetu wa Akorino, nawaambia wale waalimu walikuwa chache, tumeajiri waalimu 100,000 kwa miaka 3.
President William Ruto speaking at the Akorino Israel Thanksgiving Service at State House at the moment. Now, a transport crisis.